Ehe, mtoto wa Simba Day.
Kama unavyotuona na Simba tumependeza na leo ni siku yetu. Jezi ametuheshimisha, jezi ni nzuri na jezi ni kali kabisa. Yeah.
Jezi ya kibabe.
Jezi ya kibabe yenye hadhi ya nyota 5. Kama msimu 2025 2026 tulipata makombe mawili, basi jezi hii tutakopa makombe yote msimu huu 2026 kwenda 2027.
Kwa jezi tu.
Kwa jezi tu. Jayrutty ametuheshimisha. Kwa nyingi na tatu ziende kwa msabuni wetu Jayrutty kabisa, kwa kazi nzuri ameifanya msimu huu.
Sawa, kwenye jezi tuko sawa kabisa. Kwenye kikosi vipi?
Naamini kikosi changu kwa sababu kikosi changu kimesajiliwa na Steve Barker, ni kocha ambaye mwenye uzoefu. Kikosi chake kile amekitaka 2026 ni wachezaji ambao anawajua, anawaamini na atarajia kufanya vizuri kabisa 2026.
Kuna timu imesajili wachezaji kibao.
Ndio maana nikasemaje kwenye interview yangu ya jana, nikasema Shalulile kama ataweza kuruka ukuta wa Simba, basi mimi leo ndio nitakuwa tarehe 12 itakuwa kiburudisho chake. Kama Shalulile ataweza kuvuka ule ukuta wa Simba, ataweza kufunga goli, basi mimi nitakuwa kiburudisho chake.
Unaahidi?
Ninaahidi. Prediction, yani kama ataweza kuvuka ule ukuta wa Simba, basi mimi Tunda Simba nitakuwa kiburudisho chake siku hiyo tarehe 12.
Na Tunda ahadi.
Na mimi nimeahidi. Hii ni media ya 5 nafanya nayo interview. Ninaahidi kama ataweza Shalulile, Peter Shalulile, kama ataweza basi mimi nitakuwa kiburudisho chake siku hiyo.
Unajiamini nini?
Kikosi bora, kocha bora, Steve Barker hajawahi kufeli. Ndio maana nilimwambia Ibenge, wewe una CV kubwa, lakini hapa mpira utaonekana uwanjani.
Mpira uwanjani.
Uwanjani. Ndio maana Ibenge alionyeshwa pale ngao ya na kwenye finali ngao ya jamii na kwenye Azam Federation pale za Pemba, alimwambia kwamba wewe una CV kubwa, lakini mimi ni kocha ambaye siwezi kukufikia CV yako. Lakini mechi ilichezwa na Ibenge mwenyewe alipiga saluti.
Yanga wamesajili mpaka kocha.
Ndio kwanza wanaanza tarehe 12 mwezi wa 8 atajulikana nani amesajili. Na imani na wachezaji wangu, na imani na kocha wangu, tumesajili vizuri na imani na wachezaji wangu. Dumbia tarehe 12 atatupia.
Dumbia.
Dumbia tarehe 12 atatupia. Leke hii tarehe 12 Dumbia atatupia. Unayemdharau, unayemuona sie, lakini amewapa majibu mechi mbili, magoli mawili.
Kuna mtu alisema eti yule ni Mutale aliyechangamka.
Mutale?
Aliyechangamka.
Hayo maneno tu ya kutaji. Maneno, lakini na imani na kocha yangu. Chini ya Steve Barker, kocha mwenye viwango, mwenye CV kali, anatumia akili. Anatumia akili na imani naye.
Kuna mtu akasema kocha amekuja na mabegi mawili tu yule.
Amekuja?
Na mabegi mawili kwa Krismasi afiki.
Nakwambia hivi, Krismasi afiki. Anaitwa Ng'aa. Yule kocha yake anaitwa Ng'aa. Krismasi afiki.
Krismasi.
Afiki.
Hadi hata Krismasi moja.
Hapana. Chini ya Steve Barker. Kwanza tunajisikia na Simba tujabomoa kikosi. Tumeongeza wachezaji watatu wa kigeni na wachezaji wa ndani watatu, si ndio? Kwa hiyo tuna imani tumeenda kurepea tu zile sehemu. Kwa hiyo tutafanya vizuri msimu.
Tarehe 12 mnakutana na Yanga. Hebu nipangie kikosi chako cha kucheza na Yanga cha kumfanya Shalulile asivuke.
Wale wale hatujabadilisha. Wale wale. Golikipa Kasali, beki Hussein Dereki, Ismail Ture. Hapa pembeni winga wa kushoto namleta Kibabage, si ndio? Winga kulia kipa ya kushoto Kibabage, si ndio? Winga kulia Shomari Kapombe, katikati na Maema karudi kwa kasi ya ajabu na Ngoma. Hao wawili, si umeelewa? Huku pembeni na Libasi again. Huku pembeni ina Ismail tu nani Baraka Msumi. Lakini vile vile saba nampa nani? Saba nampa hapa saba pananichanganya. Hapa saba kuna watu, hapa saba kuna mafundi, kuna vitu. Hiyo 10 ndio usiseme, yaani si nimpe Chama, si nimpe Karesto, yaani utachanganyikiwa.
Wewe huenda hata Chama akaanza kwa benchi.
Mbele ya Karesto, Chama ataka benchi. Atasumbua kweli kweli kutoka Afrika Kusini, amekuja kufanya balaa kubwa. Nimekagoma tu mbele ya Jabir na mtazama kwa mara nyingine tena.
Nasikia walimtaka Kereso akamkosa.
Sio walimtaka, walipiga mpaka simu. Sio Kereso tu, mpaka Dumbia. Mpaka Dumbia. Mpaka Dumbia. Djigui Diarra, Djigui Diarra.
Siku tatu anafanya mazoezi na siku tatu.
Unaiona wapi Simba?
Fainali msimu huu. Tunachukua ubingwa, sio ubingwa tu, makombe yote tunayabeba.
Shukrani.
Asante sana.